Motion ya conference hii ni Awakening Entrepreneurial Mindset, Unleashing Greatness. Yani hamsha akili yako ili upate ukubwa wako. Tuko hapa kwenye kongamano kubwa kabisa la kimataifa, speakers kutoka nchi mbalimbali. Tupo na waongezaji kutoka Marekani, kutoka UK, speakers kutoka Kenya, kutoka South Africa, wengine ambao walishindwa kufika kwa sababu ya harakati za COVID, basi watatujoin virtually, lakini pia tuna wageni rasmi kutoka hapa hapa Tanzania, guest of honor mama yetu Mama Anna, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, tumemwaga asubuhi hii sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea kwa kusubiria wageni wetu rasmi kutoka hapa Tanzania ambayo wanaingia muda wote sasa hivi. Ningependa kwanza kushukuru sponsors wetu kuanzia na host wetu wa hii conference, Mount Meru Hotel. Napenda kuwashukuru sana kwa nafasi nzuri waliotupatia, venue nzuri sana na safi na vyumba mbalimbali kufanya conference yetu. Pamoja na hapo, napenda kuwashukuru sponsors wetu wote ambao wametusupport pamoja na Tanzania Tourist Board ambayo imetusaidia kwenye harakati za kuleta watu kutoka nje ya nchi. Napenda hapo hapo kusema kwamba speakers wetu wote niliowaleta wamefanya COVID test na wako negative. Kwa hiyo sijaleta mtu yoyote mwenye corona. Napenda kusema hilo kwa sababu nimefurahi sana. Mimi ni mzaliwa wa Tanzania lakini naishi Uingereza. Kwa hiyo ninapokuja kama hivi, naona kabisa kwamba Tanzania, president wetu yuko vizuri sana, Dr. Pombe, kwa sababu hamna corona, hamna mask. Kwa hiyo nimefurahi sana na napenda kumshukuru president wetu kwa mwelekeo wake wa hapa kazi tu. Kwa hiyo tuko hapa kwenye conference yetu kama nilivyosema inayoitwa International Gathering of Female Champions. Tumekutana kama wanawake wanajasiriamali ambao tunapenda kujifunza biashara. Lengo letu kubwa ni kumsaidia mwanamke wa Kitanzania, wa Kiafrika ajue jinsi gani anaweza akakuza biashara yake ili iweze kufika ndani ya nchi, ndani ya Afrika na pamoja nje ya nchi mpaka dunia nzima. Ndio lengo na maana ya kuleta watu kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba sisi wanawake tuna uwezo wa kuungana na kujijenga. Kujijenga kwa mwanamke kunatokana na kukuza network yako. Kwa hiyo tumeungana hapa leo, tupo hapa leo tarehe 2 Oktoba pamoja na tarehe 3 Oktoba kwa hii conference yetu ya IGOFC. Pia hatujaungana tu wanawake, tumeungana pia na wanaume.
Oh, hi, Edie. I'm waiting outside, so I will see you.
Sisi kama taasisi I Am Womanpreneur tunaamini kwamba kujijenga mwanamke, ujijenge, lakini pia usisahau mwanaume wako, usisahau kaka yako, usisahau baba yako, usisahau mume wako, kwa sababu tunaamini kwamba tujijenge pamoja ili tukue pamoja.
I'm sorry? No, I have not gone on the computer. I'm waiting here.
Tukikuwa pamoja, basi na watoto wetu wanakuwa vizuri.
For what? I'm sorry?
Tunaonyesha mfano mzuri ili the next generation iwe generation vyema.
Leave a message?
Tunaona kwamba matatizo anayopitia mwanamke mara nyingi mwanaume anakuwa haelewi.
Oh, I'm waiting here. I'm outside. I'm waiting.
Kwa hiyo tukasema, je, tulete mtu ambaye anaweza kaongea pia na wanaume, kwa sababu wanaume pia wanahitaji kufungua macho.
Okay, bye-bye.
Wanaume pia wanahitaji kuelewa jinsi gani mwanamke anaweza kumsaidia kifamilia kukuza biashara pamoja. Kwa sababu mara nyingi wanasema, kuna msemo wanasema unapoona mwanaume amefanikiwa basi kuna mwanamke pale chini yake. Tufanye sio conference ya wanawake tu, lakini pia tulete wanaume. Kwa hiyo tutakuwa na King's Masterclass siku zote mbili itakayoendeshwa na Dr. Robert Burale kutoka Kenya pamoja na Mr. Murtaza Versi kutoka hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo mnakaribishwa, bado tupo. Tukitoka Mount Meru tutakuwepo Buka Lodge. Queen's Retreat yani ni segment ya mwanamke kujifahamu yeye kama malkia. Kwa hiyo tunasema hizo siku mbili unaweza kuja kupata mafunzo mbalimbali ya kuweza kukukuza wewe ukajithamani kama mwanamke, ukajua nini maana ya kuwa mwanamke wa kimalkia, ili uweze kuwezesha biashara yako, familia yako, pamoja na wewe mwenyewe kukua kiroho na kiakili na kibiashara. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu ya conference hii. Napenda kumshukuru last but not least partner wangu wa conference hii, Miss Noreen Makosewe, ambaye ni rafiki yangu, lakini pia tunafanya biashara nyingi sana huko UK mpaka tukaona tuungane kuleta wito huo Ambao wa pekee kwa Tanzania ya jinsi gani ya kukuza biashara yako kupata nje ya nchi. Kwa hiyo Miss Nori Makosere ni mkurugenzi mkuu wa taasisi inayoitwa The Radical Leap Company. Kwa hiyo yeye ana opportunities nyingi sana ambazo anatuletea sisi wa Tanzania kuona jinsi gani tunaweza kuungana na uwekezaji wa nje ya nchi. Kwa hiyo watu wote waliokuja kwenye conference hii watapata masomo mbalimbali pamoja na hizo opportunities ya jinsi gani wanaweza wakapata uwekezaji nje ya nchi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa siku hii ya leo, nashukuru Mungu pia na natumaini itakuwa conference ambayo itabadilisha maisha ya kila mtu. Na kwa wale ambao walishindwa kufika leo, basi wasiwe na hofu tu, hii kitu tutafanya kila mwaka. Kwa hiyo asanteni sana na mbarikiwe wote.